Sana anakuja na mwanawe katika majilisi ile. Sura ile akawa mtume haioni, na si kawaida yake mtume kwamba sura aloizoea pahala akawa haioni, basi akaacha mambo hivi hivi tu, lazima aulizie, jamani, fulani yuko wapi? Basi fafaqadahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, mtume ikawa kamkosa bwana huyu, hamuoni, kampoteza. Faqala, akasema bwana mtume, malia la ara fulanan, jamani nye, kwa nini mimi simuoni mtu fulani siku hizi hapa? Yuko wapi yule bwana fulani aliokuwa anakuja hapa na mwanawe na hivi na hivi na hivi, yuko wapi? Faqalu, masahaba wakamwambia, ya Rasulallahi, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, banihi, yule mwanawe, alladhi raaitahu, ambaye ulikuwa ukimuona anafatana naye hapa, hata ukamuuliza, je, unampenda huyu mwanawe? Yule halaka, amefariki. Kwa hivyo ndio maana humuoni hapa sasa hivi. Je, mtume atachukua hatua gani baada ya kuambiwa mwanawe kafariki? Wa adhanu lishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, basi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa huyo bwana unamuuliza kafiwa na mwanawe, ndio maana aje hapa, falaqiyahu nabiyu, mtume akenda kuonana naye. Falaqiyahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam fasalahu an banihi, alipofika mtume akamuuliza kuhusu habari ya mwanawe. Fa akhbarahu, yule bwana akampa habari biannahu halaka, kwamba mwanawe amefariki. Faazzahu alaihi, sheria ya taazia ipo. Bwana mtume akamuazi huyu bwana, akampa maneno ya kumpa nguvu ya imani, ya kumfanya asubiri, ya kumfanya ataraji malipo kwa uhakika. Thumma qala, baada ya kumuazi akamwambia, ya fulanu, ewe fulani, ayyuma kana ahabba ilaika, yoyote yule ambaye amekuwa akipendwa sana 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 kwako, ikiwa mwana, ikiwa baba, ikiwa mama, ikiwa mke, ikiwa mume, ikiwa ndugu, yoyote awaye yule ayyuma kana ahabba ilaihi, yoyote yule ambaye amekuwa ahabba ilaika, ni mwenye kupendwa sana kwako wewe, antamattaa bihi umruka, tena mapenzi ambayo yamefanya ustarehe sana umri wako, uone raha kuwa naye. Au kwa lugha nyingine, la taati ghadan ila babin min abwabil janna, hutofika wewe katika mlango wowote ule katika milango ya peponi, illa wajadtahu, isipokuwa utamkuta umpendaye huyo, ikiwa ana amal za kumfikisha pala hapo. Lakini ama akiwa mtoto mdogo ndo guarantee 100% utamkuta pahala pale. Hutoufikia mlango wowote miongoni mwa milango ya peponi iwapo ametangulia unaompenda, kama kwa mfano mtoto mdogo vile kakutoka ghafla, illa wajadtahu, isipokuwa utakikuta kitoto hicho, qad sabaqaka, kimekutangulia wewe, ilaihi, katika mlango huo, yaftahuhu laka, na ukifika utapata mshangao kwamba yeye ndiye anayekufungulia. Unamkuta mwanao mchanga aliyekuondokea anafungua mlango wa peponi. Qala, yule bwana baada ya kupewa faraja ile na mtume Mwenyezi Mungu kwa taazia, alisema ya nabii Allah, e mtume wa Mungu, bal yasbiquni ila babil janna, mimi ilikuwa huzuni yangu kubwa, nimeshindwa kufika pale kwenye majlisi yako, kumbe ananitangulia mimi katika mlango wa peponi. Fayaftahuha ilayya, na ataufungua mlango huo kwangu mimi.
La huwa ahabbu ilayya, wallahi, sasa jambo hilo kwangu mimi ni jambo lenye kupendeza zaidi kwangu mimi sasa kuliko hata vinginevyo. Ile kwamba yeye kanitangulia mimi na kwamba atanifungulia mlango huko peponi, sasa limekuwa jambo hilo la huwa ahabbu ilayya, hilo sasa ndo lenye kupendwa zaidi kwangu mimi. Nabadilisha yale mapenzi yale nilikuwa nikimpenda mwanangu, kule kwamba yeye kanitangulia mimi peponi, ananingojea akanifungulia mlango, basi kwa hakika jambo hilo sasa ndo limekuwa linapendwa zaidi kwangu. Qala, Mtume akamwambia, fadhaka, basi jambo hilo laka umelipata, lako unalo, usihuzunike sana hapa duniani. Ni kwamba huyo alikutoka mwanao amekutangulia tu, anakusubiri akakufungulia mlango. Wewe jitahidi hapa duniani, fanya amali njema, msiba ule wewe ufanye uwe na subira, weka katika imani yako kwamba utamkuta anakongojea akufungulie mlango. Faqala rajulun min al-ansari, wakati huyu bwana anapewa taazia hii na Mtume, alikuweko mtu katika Ansari pale, kafuatana naye Mtume kwenda kwa huyu bwana. Aliposikia kwamba kiumbe mwenziwe anaambiwa mwanawe kishamtangulia peponi, atamfungulia mlango, na Mtume anamwambia fadhaka laka, jambo hilo umelipata wewe, unalo guarantee nakupa. Basi kwa mtu mmoja katika Ansari akasema, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ja'alani Allahu fidaaka, anifanye Mwenyezi Mungu mimi ni kikomboleo chako, yani mimi nitakombolewa na wewe. Ja'alani Allahu, anifanye mimi Mwenyezi Mungu fidaaka, ni kikomboleo chako. Alahu khassa, jambo hilo unaomwambia huyo ni hususia peke yake, atapata hivyo kwa kuwa kafiwa na mwanawe anaompenda sana, kwamba kishamtangulia peponi na anangojewa akafunguliwa mlango na mwanawe. Jambo hili lake peke yake huyu, au likullina, au kwa kila mmoja miongoni mwetu Waislamu atalipata hilo. Qala, Mtume akajibu, bal likullikum, bali si peke yake, isipokuwa kila mmoja wenu asife moyo wala asibabaike anapoondokewa na mwanawe, na wala asitie itikadi kwamba kuna mkono wa shetani ndo kaamua kwamba haji yoyote atamuua tu na hivi na hivi, huyu wangapi, huyu watatu, huyu wanne. Hapana, ushachaguliwa na Mwenyezi Mungu, wewe hujui tu. Umetanguliziwa mbele wanao kabisa, wanakwenda kukusubiri kule kufungulia milango huku. Kama utaharibu imani yako kwa Mwenyezi Mungu, kama utaleta mambo ya ushirikina huku, mambo yataharibika. Neema ile utaikosa kama utatia itikadi mbaya. Moja kwa moja elekea kwa Mwenyezi Mungu, kwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huku unaomba kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma ajurni fi musibati, e Mwenyezi Mungu nilipe katika msiba wangu huu, waabdilni khairan minha, na unibadilishie kwa kunipa kilichokuwa bora zaidi kuliko msiba huu. Usikate tamaa na wala usitie itikadi mbalimbali, kwani huyo mwenye kuua na awe shetani na awe mchawi na awe yoyote yule, kwani yeye anakwenda wapi? Wewe unababaika nini? Kwani mwisho wake jabari hilo, mwisho wake mwenye kujisifu huyo, kwani yeye anamalizikia wapi yeye mwenyewe? Si basi tu kiasi cha shetani kuharibu imani yako kwa Mwenyezi Mungu tu. Kazi ya kufisha ni ya Mwenyezi Mungu peke yake bwana, hakuna yoyote ambaye ana uwezo nayo. Kwa hivyo Mtume akamwambia, bal likullikum, bali kila mmoja wenu atayapata hayo. Haya, twarejea tena kule kule katika taazia tulikotoka. Tulifika mpaka kwenye nukta hiyo nambari 105, na sasa tunakuja katika nukta nambari 106. Nukta nambari 106, tahadidu taazia, kuweka mpaka wa kuazi ni moja katika uzushi. Kuna watu wanaweka mpaka wa siku za kwenda kutoa mkono wa taazia, ni siku maalumu tu. Baada ya hapo wanaona kwamba hairuhusiwi tena kufanya hivyo, ni uzushi.
Ndiyo maana nikasema mwanzo, wasije wakatuelewa vibaya watu kwa tunakataa mtu kupewa mkono taazia, bali sisi tunasema ni uzushi kuifanya taazia mwisho wake siku tatu tu, si siku tatu tu. Taazia unaweza kumpa mtu mkono popote na wakati wowote ule ambapo ulikuwa hukuonana naye mtu baada ya kufikwa na msiba wake, sikutokutana naye hata baada ya miaka miezi mingapi, basi mwambie tu maneno ya kumpa nguvu kwa msiba wake, hakuna baya lolote, wala utakuwa unamkumbusha msiba wake. Inategemea ni maneno gani utamwambia. Kwa hivyo katika uzushi vile vile, tahadidu taazia ni kuweka mpaka wa siku za kuazi, bithalathati ayamin, kwamba mpaka wake ni siku tatu. Ukiyataka hayo raji, hebu jaribu kurejea almasala kwenye masala nambari 113 kwenye sahifa nambari 165. Tukirejea pala hapo tunayakuta hayo. Ukurasa nambari 165 nukta nambari 113, anasema Albani, wala tuhaddu, wala haiwekei mpaka ataziyatu, jambo la kumuazi mtu, bithalathati ayamin, kwa siku tatu peke yake tu, la yatajawazuha, ni kwamba hazivukwi siku hizo, bal lakini matarua, wakati wowote atapoonekana au itapoonekana alfaida tu, kwamba iko faida pale pahala, fi taaziyati, katika kutoa mkono wa taazia, basi utiya biha, italetwa taazia ile, au ata biha, mtu ataileta taazia ile. Faqad thabata, kwa dalili gani? Kwani imethibiti anhu sallallahu alayhi wasallam, kutokana na yeye mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, annahu, kwamba yeye azza, alifanya taazia baada thalathati, baada ya kupita siku tatu, fi hadithi Abdullah ibn Ja'far, katika hadithi ya bwana Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu ta'ala anhuma, radha Mwenyezi Mungu mtukufu ziwaendee na baba yake. Qala, amesema Abdullah ibn Ja'far ya kwamba ba'atha Rasulullah. Kisa kinaeleza Mtume alipoweza kuvusha zaidi ya siku tatu akenda kutoa taazia, ni kisa hichi. Alipeleka mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam jaishan, alipeleka jeshi bwana Mtume. Jeshi hilo ilikuwa ni safari ya kuelekea kwenye vita vya Mu'ta, na Mu'ta ni kijiji kimojawapo katika mitaa au miji ya Warumi. Waislamu wanakwenda kupambana na Warumi, na Warumi wakati ule ilikuwa ni kama Marekani alivyo leo duniani. Bwana Mtume akawa vita vile hakwenda yeye, akalipeleka jeshi. Istamala alaihim, akawatawalishia amiri juu ya askari wale Zaid ibn Haritha, mwanawe wa kulea. Zaid akamwambia utakuwa ni amiri wewe. Walihoji baadhi ya masahaba, wakaona itakuwaje mtu kama Zaidi hana uwerevu wa vita hivi na tunakwenda kupambana na Warumi, vipi anapewa uamiri huyu? Lakini Mtume akawaambia, sifanyi kwa khiari yangu na kwa amri yangu, nimeamrishwa na Mola wangu nimpe uamiri Zaid ibn Haritha. Suala likawa limekwisha na masahaba wote wakasema sami'na wa ata'na, bas Zaidi kuwa amiri wetu, tutakusikiliza na kukutii. Wakala Mtume alipopeleka jeshi hilo akasema waziwazi kwa kuashiria kwake, fa in qutila Zaidun, pindipo atauawa Zaidi au istashhada au akapata ushahidi, fa amirukum Ja'farun, amiri wenu atakuwa Ja'far ibn Abi Talib, ndugu yangu huyo, mtoto wa ami yangu, ndugu yake Saidina Ali, atakuwa amiri wakati huo. Fa in qutila, na kama atauawa Jafari vile vile, au istashhada au akapata ushahidi, fa amirukum, kiongozi wenu atakayepiganisha vita ni Abdullah bin Rawaha, atakamata bendera ya vita apiganishe yeye. Falaqau aduwa, masahaba wakenda kwa nguvu moja, wakakutana na maadui ambao ni wengi sana, marudufu kuliko wao. Masahaba wakasema, jamani, Warumi wale mnawaona idadi yao Na silaha zilivyo zile, hebu tujitizame sisi ni wangapi? Walikuwa ni askari ambao wanafika kama 3,000 hivi, wamezidiwa mara tatu au mara nne. Ikaja rai pale, tupeleke ujumbe kwa Mtume tuongezee nguvu. Abdullah bin Rawaha akapinga, akasema nguvu za nini? Kwani sisi tunapigania wingi? Sisi Waislamu sisi hatupiganii wingi sisi. Sisi bwana, kushinda kwetu ilikushinda Badri na kushinda vita vyote vingine vile, hatukushinda kwa sababu ya wingi, tumeshinda kwa sababu ya imani. Imani ile ile tuweke tena sasa hivi hapa, Mwenyezi Mungu atatupa ushindi vile vile hapa, tusiharibu kitu. Sisi hatupiganii wingi, wala sisi hatuendi vitani, isipokuwa tunakwendea mambo mawili. Tunakwenda kwa ajili ya kupata ushahidi na kwenda peponi mara moja tu, au kushinda kupata heshima, tusitaaradhiwe katika dini yetu wakati wote ule na mtu yeyote yule. Tunakwendea mawili, au sivyo jamaa? Tena mnawabaika kitu gani sasa hivi hapa? Aliwaambia maneno mazito bin Rawaha. Mwishowe masahaba wote walisema basi umesema kweli, umetunasihi, twendeni. Wakenda, fa akhadha rayata, akaikamata bendera ya vita Zaidun, kama Mtume alivyoagizia. Zaid ibn Haritha akapiganisha vita kishujaa, lakini hakuchukua muda mrefu. Faqatala, akapigana hata kutila, mpaka akauawa. Thumma akhadha rayata, kisha akaichukua bendera Jaafar ibn Abi Talib. Faqatala, akapigana na yeye kishujaa, akaanza kutolewa mkono wake wa kulia ule kule ukaruka, akaikamata bendera kwa mkono wa kushoto. Maana bendera ikianguka chini haina mwokotaji, ni alama ya kushindwa, mtakwenda mbio lazima, aibu inakuwa fedheha. Jaafar ibn Abi Talib akaikamata bendera kwa mkono wake wa kushoto, mkono wa kushoto ukakatwa, akabaki ameikumbatia chini pale, haitoi bendera, kaibana kwenye mapaja yake ya miguu na anaitafuna kwa meno pale pale uwanjani, huku anatoa amri kwa kichwa na macho na mdomo wake, anawaambia watu nendeni mbele, piteni huku, fanyeni hivi, mpaka kichwa kikamtoka pale vile vile. Akauawa Jaafar ibn Abi Talib pale shahidi, hata kutila. Thumma, kisha baada ya hapo, akhadhaha Abdullahi, akaikamata bendera sasa Abdullahi bin Rawaha, yule aliyewambia kwamba tusende kwa mtume kupeleka ujumbe tupate idadi, sisi hapa tumekuja kwa lengo moja tu. Akaikamata zamu yake sasa. Tazama watu walivyo hawa, mtume kawatajia mmoja baada ya mmoja, fulani tauawa, fulani tauawa, fulani tauawa, na akiuawa kamata bendera wewe, na wewe ukikamata utauawa. Mtume alikuwa anaweka kabisa vitu hivyo, hakuna lobabaika wala kutetereka. Walikwenda watu hali ya kuwa wana guarantee kwamba vita vile wanaenda kuuawa. Akaichukua bendera Abdullah bin Rawaha, akapiganisha vita kishujaa sana, hata kutila, mpaka naye pia akauawa. Sasa Mtume hakuendelea tena kusema kwamba akiuawa Abdullah bin Rawaha bendera achukue fulani. Mtume akakwenda mbele zaidi. Bendera sasa ya Waislamu ikawa chini na garagara, haina mwokotaji, kila mmoja anaiogopa. Anaiogopa kwa mawili, kwamba wenzake mmoja mmoja kishatoka roho, na anaiogopa vile vile kwamba nitavuruga amri ya Mtume ya kusema kwamba achukue nani hapa. Je, ikaja ikashuka Qur'ani kule ikamtaja mtu, kwa nini ukachukua wewe? Kwani uliambiwa? Lakini thumma akhadha rayata Khalid ibn al-Walid, wakati ule alikuwa tayari kisha silimu Khalid bin al-Walid. Na Khalid ibn al-Walid alikuwa hakusilimu kwa muda mrefu tokea kutokezea vita hivi, kiasi miaka miwili nyuma kama hivyo, au mwaka mmoja tu na kitu kidogo hivi nyuma ndo alisilimu, vikatokezea vile vya Mu'ta, kama kwamba Mwenyezi Mungu amemleta special mtu huyu. Basi alipoiona bendera na garagara alisema, lawama itakuja, nimeikubali, lakini fedheha ya kushindwa hapa haiwezekani kabisa. Mimi na nini nikagombwe kwa mtume kule nikatukanwe, kwa nini ukaiokota bendera? Lakini hapa kuuachia umma ukasambaratika haiwezekani. Naiokota bendera na nitapiganisha vita hivi kwa mujibu wa ilmu Mwenyezi Mungu alionipa ya hivi vita vya field. Wakati ule ilikuwa ni vita vya ardhini, havijulikani vingine wakati ule isipokuwa ni vile tu vya upanga tu. Akaiokota bendera Khalid bin Walid, Basi akapigana kishujaa na akawapanga wanajeshi, akawarejesha nyuma, akawapanga, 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 hatimaye fafataha Allahu alaihi, Mwenyezi Mungu akaleta ushindi juu ya mikono yake Khalid bin Walid. Wa utiya khabaruhum annabiyu, akapewa habari yao mtume wa Mungu kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anajua yeye mwenyewe. Leo sisi tunaona maajabu ya mtandao na television na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu alimfanyia mtandao bwana mtume wa kiajabu kuliko huu ulioko leo duniani, mara kadha wa kadha alimfanyia. Na matokeo yote ya vita vya Mu'ta alikuwa akiyaona mtume kwenye screen. Alipowapanga maswahaba alfajiri yake siku moja, aliwaambia tu, hivi sasa bendera anayo fulani na anapiganisha, tungojee matokeo baada ya dhuhuri nitakwambieni. Wakija dhuhuri anawaambia Zaidi kishauawa na sasa hivi bendera anayo nani? Jaafari. Baadaye anawaambia mkono wa kulia wa Jaafari haupo. Masahaba ndani ya msikiti taabani, wanaomba dua tu, wanasali na kusujudu. Hatimaye baada ya muda anawaambia mkono wa pili pia haupo, lakini bendera kaikamata kwa mapaja yake anayo hivi sasa. Watu wametoa macho hivi, wamekuwa kama wanaangalia television. Mwenyezi Mungu alimletea hayo si mara moja si mara mbili bwana mtume. Kuna wakati alimletea Baitul Maqdis yote nzima, Makoresho wanamdadisi, wanamhoji kama kweli umefika wewe kwa usiku mmoja, hebu tuambie imekaaje Baitul Maqdis? Tupe milango yake ya mbele mingapi na madirisha mangapi, halafu pembeni kuna madirisha mangapi na milango iko mingapi? Bwana mtume aliletewa, akawa anauangalia mbele yake, mdogo msikiti umekuja, akawa na hisabu milango tu na madirisha, kisha anawaambia position zote, wale wakabaki wameduaa hivi. Mtume alikuwa anauona mbele macho yake msikiti. Tayib. Bas ikawa mtume kapewa habari yao masahaba wale, fakharaja ila nnasi, akatoka mtume kwa watu, fahamidallaha, akaanza kuhutubu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, wa athna alaihi, na kusifia juu yake, waqala, kisha akasema, inna ikhwanakum, jamani, hakika ndugu zenu Waislamu, laqaul aduwa, wamekutana na maadui wakali mno, wengi mno. Wa inna Zaidan, na hakika ya Zaidi, akhadha rayata, aliikamata bendera, faqatala, akapigana, hata kutila, mpaka akashauawa, wastashhada, na akapata certificate ya ushahidi. Thumma, kisha baadaye akataja kwamba bendera aliyochukua Jaafari akauawa. Thumma, kisha akataja kwamba bendera aliyochukua Abdullah bin Rawaha. Thumma, kisha akasema Mtume, akhadha rayata, aliichukua bendera saifun, upanga mmojawapo, min suyufillahi, katika panga za Mwenyezi Mungu nyingi sana ziko duniani panga hizo. Jina hili la Saifullahi al-Masluli kwa Khalid likapewa na Mtume wa Mungu. Anawaambia, kisha upanga huo akauchukua saifun, kisha bendera hiyo akaichukua saifun, upanga mmojawapo, min suyufillahi, katika panga za Mwenyezi Mungu, ambaye si mwingine isipokuwa ni Khalid bin Walidi. Bwana Mtume anavisimlia vita vile pale msikitini Madina, na pengine Mwenyezi Mungu amemzuia asende katika vita vile ili kumuonyesha muujiza, ili dunia ilijulikana itakuja kuwa na sayansi na teknolojia ya mambo ya internet. Mwenyezi Mungu akamfanyia pale pale mtandao. Mwenyezi Mungu akamwambia, tazama television ye, fulani yule anauawa, fulani yule anauawa. Ikawa mtume anaona kwa satellite ya ajabu alompa Mwenyezi Mungu. Leo walimwengu wanaonekana kwamba wao ndo wakuabudiwa kwa sababu ya sayansi hizi, na wasome sana Uislamu tutakuta kwamba Uislamu umekuwa umetangulia kwenye sayansi zamani sana. Fafataha Allahu alaihi, mtume akasema Khalidi, Mwenyezi Mungu amefungua ushindi juu yake. Sasa tunakuja kwenye maudhui yetu tuliokusudia ya kuazi baada ya siku tatu. Asili ya kisa hichi tutakuonyesha kwamba taazia sio mwisho wake siku tatu, bali mtume faamhala, akawaachilia akawapururia watu wa Jaafari kwamba wana msiba mkubwa. Thumma amhala, kisha akawaachia tena siku ya pili, ala Jaafarin, watu wa Jaafari, thalathan, kwa muda siku tatu kawaachilia. Ruksa kwao kulia bila kuomboleza, ruksa kwao kujikunja, ruksa kwao kuweka huzuni bila ya kuomboleza, lakini au kutoa sauti yoyote ya kilio. Akaweka kwa muda siku tatu, akawaachia, an yatiyahum, kwamba hakuwaendea wao. Thumma, kisha baada ya hapo, atahum, baada ya siku ya tatu mtume akawaendea watu. Faqala, Alipofika akasema, la tabku ala akhi, msiendelee kulia tena juu ya ndugu yangu, baada liyaumi, baada leo, kuanzia sasa hivi basi kulia, nimekuachieni siku tatu, mmelia inatosha. Ud'u li, haya niitieni mimi niwaone sasa hivi, ibnai akhi, wale watoto wawili wa ndugu yangu Jaafar, nataka niwaje mbele yangu mayatima wale, nileteni watoto wawili wale. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi hii Abdullah bin Jaafari, mmoja katika watoto wa Jaafari, anasema fajia bina, tukaletwa sisi, mimi na mwenzangu, kaanna afrakhun, tumekuja pale sisi kama kwamba ni vifaranga vya kuku, tumejikunja hivi, wanyonge sana. Manake vile vita Mtume kavihadithia, katuambia kwamba mkono wa baba yetu ulikatwa kulia, akaikamata bendera kuna kushoto, alafu kushoto ukakatwa, akabakia kibubutu hivi, alafu kichwa kikaruka kule. Basi tumekuja pale kama vifaranga vya kuku, tumejikunja, tunaona yale mambo kwamba tunaona mbele ya macho yetu hivi, baba yetu kafa hivi, sisi kawawa hivi vitani. Basi fakala, Mtume akasema, ud'u li alhalaqa, niitieni kinyozi, mnyoaji wa nywele. Wanangu wako kama hivi, manywele yao matimtim, machafu machafu, namna kama hivi. Sitaki kuona mie watoto kama hawa mayatima katika unyonge kama huu, nitafutieni kinyozi sasa hivi, pesi pesi. Fajia bilhalaqi, akaletwa kinyozi pale. Fahalaka ruusana, anasema Abdullah bin Jaafari, akatunyoa vichwa vyetu mimi na mwenzangu. Thumma qala, kisha Mtume akasema, katika kutoa mambo ya taazia, atuondolea msiba sasa. Tazama Mtume wa Mungu atumia maneno gani sasa? Akasema, amma Muhammadun, ama huyu Muhammadi, fashabihu ammina Abi Talib. Tazama vile alivyo mtoto huyu, yeye kamshabihi ami yetu Abi Talib sawa sawa huyu. Tazama kile kichwa, tazama ule uso, tazama ule mwendo, za sauti yake huyu sasa na ami yetu. Yani anawasahaulisha ule msiba, anampa mtu sasa hivi kumsifu kwamba kamshabihi ami yao. Wa amma Abdullahi, na ama huyu Abdallah ukimtizama huyu, fashabihu khalqi, yeye ameshabihiana na umbo langu mimi, wa khuluqi, na tabia zangu mimi, kachukua kama tabia zangu. Tazama, nampenda sana mtoto huyu mimi. Hivi ndivyo Mtume alivyokwenda kuwaanzi watoto hawa mayatima. Mmoja anasema kamshabihi ami yake Abi Talibin, na mmoja yani babu yake atakuwa huyu, na mmoja anasema kanishabihi mimi mwenyewe kuhusu umbo langu na mpaka tabia yangu. Thumma akhadha biyadayya, kisha anasema Abdallah bin Jaafari akanikamata Mtume mkono wangu, faashalaha, akaukamata kwa nguvu akaubinya. Faqala, kisha akaomba dua Mtume akasema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ukhluf Jaafaran, weka badili yake nafasi ya Jaafar katika nyumba yake, katika wanawe. Mwenyezi Mungu nakuomba mtafutie mtu yoyote Jaafari wa kushika nafasi hii ya kuwalea watoto wake. Shahidi huyu isiyo katangulia akhira, huku wanawe wakateseka wakapata tabu. Nakuomba Mwenyezi Mungu, ukhluf Jaafaran fi ahlihi, muwekee badili yake Jaafari kwa watu wake wa nyumbani. Wabarik li Abdillahi, na umbarikie huyu mwanawe Abdullahi, fi safaqati yaminihi, katika ule ukurasa wa mkono wake wa kulia, awe ni mtu aliobarikiwa sana huyu kwa mambo yake ya kidunia na akhira. Qalaha thalatha maratin, Mtume akaomba dua hii mara tatu. Qala, anasema Abdallah, fajaat ummuna, pale mwisho akaja mama yetu sasa, ambaye ni kizuka huyo. Akaja mama yetu sasa mbele ya Mtume, fadhakarat lahu yutmana, akaanza kumtajia Mtume kwa masikitiko makubwa uyatima wetu sisi. Sasa anamtajia pale watoto hawa sasa baba yao ndo kishauawa vitani na hivi na hivi, na mimi ni mwanamke mno hapa nilipo, mjumbe wa Mwenyezi Mungu we. Ikawa pale anataja kuhusu habari ya uyatima wetu. Wajaalat tufrihu, na akawa kama kwamba anauelezea ule msiba. Tufrihu bimaana taghummuhu wa tuhzinuhu, kama kwamba anamfanya Mtume naye pia aghumiwe na anamtia huzuni Mtume kwa maombolezo yale ya kwamba watoto hawa kama wanavyowaona hawana baba sasa na hivi na hivi. Tufrihu, anamuondolea furaha Mtume, anampa huzuni. Faqala, Mtume akamwambia, sikiliza mama, nakwambiaje? Alailatu Hivyo hawa watoto wa Jaafari, takhafina, wewe ndo unawaogopea hawa, alaihim, juu yao, wa ana waliyuhum, na mie mwenyewe Muhammadi hapa nilipo ni walii wao hawa. Maana Jaafar ndugu yangu mimi, Jaafar ibni Abi Talib ibni Abdul Muttalib, na mimi ni Muhammad ibni Abdillahi ibni Abdul Muttalib. Unawaogopea nini watoto hawa? Watafikwa na nini? Wa ana waliyuhum, na mimi ndiyo walii wao, tena walii wenyewe fi dunya wal akhirah. Nakwambia fi dunya wal akhirah, hapa duniani walii wao na kule tunakokwenda mimi walii wao. Kwa hivyo ondosha wasiwasi mama, kakaa roho yako kuutulia, yupo wali.